Zitto Kabwe, mnamjua Zitto Kabwe ana akili, si ndio? Zitto Kabwe alianza kusema mwenyekiti, hili sio sawa, akaliwa kichwa. Yeyote aliyejaribu kugusa kile kiti alikiona cha mtema kuni. Wanasema ukitaka kumuua mbwa unampa jina baya kwanza. Chacha Wangwe alivyotaka kusumbua, alivyotaka ule, alivyogusa mwenyekiti akaliwa kichwa. Saidi Afya alikuwa makamu wake, alipoanza kusema mambo hayaendi vizuri ndani ya Chadema akaliwa kichwa. Zitto Kabwe, mnamjua Zitto Kabwe ana akili, si ndio? Zitto Kabwe alianza kusema mwenyekiti, hili sio sawa, akaliwa kichwa. Profesa Kitila, waziri wetu, ni msomi. Tulipokuwa Chadema alitusaidia hata kuandika ilani, na alikuwa anatoa mawazo mazuri sana kuhusu elimu, na ndio maana tulikuwa tunasimama kwenye majukwaa tuna challenge elimu, kwa sababu Profesa Kitila alikuwa na mchango mkubwa ndani ya chama. Alipojaribu kusema mwenyekiti, mambo hayako sawa, akaliwa kichwa. Alafu Mwamba anasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Alafu wakina Victoria huku na wakina Mwaisango nao wanasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Alafu sasa Chadema wanasema Mwamba tuvushe, Mwamba tuvushe. Hivi kweli Mwamba anawavusha watu au watu wanamvusha Mwamba? Kyela, Mwamba anavusha au anavushwa? Alipokuja Profesa Safari, alikuwa makamu wake. Tumekaa kwenye kamati kuu, anasema something fishy, we can smell that. Mwenyekiti akamfyeka. Alikuwapo mzee mmoja wa Shinyanga naye akafyekwa. Bob Makani na wengine, yuko mzee mgani alikuwa anaitwa Shirembi, naye alifyekwa. Msigwa alipojadili akajaribu akajaribu, ikabidi apewe jina baya. Nimesema ukitaka kuua mbwa unafanya nini? Unampa jina baya ili upate uhalali wa kufanya nini? Wa kumuua.